Wanajeshi wameshaingia kati, polisi wameambiwa pembeni hapa. Hoa. Wanajeshi wameshaingia kati hapa. Wanajeshi wameingia kati, polisi pembeni. Wanajeshi wameingia kati. Wanajeshi wameingia kati. Wanajeshi wameingia kati. Wanajeshi.
We are Special Force. We are Commando. We are Special Force Commando QRF. Never seen before. Never seen before. Thank you. Thank you. Nakubali wanangu, mzigo umeisha. Nothing, nothing. I like it. Asante.
Hichi ni kituo cha kupiga kura. Hamna kupiga kura hapa. Wao tupo barabarani kule.
Major breaking news. Africa is waking up as the military is actually planning to take over the government of Tanzania. These are the few highlights I would like you to know. According to the head of air defense and weapon instructor of Tanzania, Captain Charles Tesha, he went ahead and said, according to the death of the former president of Tanzania, Magufuli, you can never expect the interrogation to be done because the people who were involved in that particular whole thing are the one in control of the government. Number two, he went ahead and pointed out the opposition parties faces severe restriction, including ban in political activity, fabricated legal cases, and imprisonment of their leaders. This action denied them their constitutional right to participate in political parties and democratic process. He went ahead and literally pointed out again the government that is on board is undermining democracy by monopolizing power, distributing position among loyalties, and manipulating electoral process to maintain power, to maintain the control of that particular nation. And let me tell you, he went ahead and said that the police and the military of Tanzania are 100% together with the citizens. So he actually pointed out the Gen Z, whatever they want to do with the nation, let them go ahead. They are behind them.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So video hii ningependa nizungumze kwa lugha ya Kiswahili, na Kiswahili changu si kizuri, lakini natumai ya kwamba mtaweza kunisikiza sana sana kwa wale mandugu na madada zangu walio katika upande wa Tanzania. Jambo la kwanza, na wahongera sana kwa kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha ya kwamba mnapigania nchi yenyu. Hakuna mtu mwingine ambaye atawatetea haki zenyu kama hamta zitetea nyinyi wenyewe. Na jambo la pili, ningependa sana pia kuwapongeza majeshi katika nchi yenyu. Jeshi yenyu leo imeonesha utu katika hali ya juu kwa kuhakikisha ya kwamba wamesimama na wananchi. Na jambo la tatu ni kwa siasa wa Tanzania. Mambo inabadilika dunia nzima, na ni wakati ambapo mnastahili muelewe ya kwamba maisha ya wananchi ndio inafaa iwe ipewe kipaumbele. Sio vizuri kudhulumu ama kuwakosesha amani wananchi. So vile mambo inaendelea huko Tanzania, inasemekana that jeshi inatakikana kuchukua nchi muda wowote kutoka sasa hivi. Na ningependa kuongelesha Samia Suluhu mahali yuko, nimweleze mambo masita yaliyofanya haya yote yatendeke. Jambo la kwanza ni Mama Samia aliamua kugombea kiti cha urais akiwa peke yake. Wale wapinzani wake wenye wako na ushauri wa juu alihakikisha ya kwamba amewakandamiza. Na Mama Samia ukiangalia Ule mtu mwenye alikuwa anamfuata nyuma yake kama namba ya pili ama watatu, inasemekana that Mama Samia Suluhu alilipa wagombeaji hao wengine ili waweze tu kukua kwenye ballot paper, lakini kiukweli hawakukuwa serious na kucampaign. Walikuwa wanamtakia tu mama aweze kuchukua, na hili limewakera sana Watanzania, na jambo hili ndio limefanya Watanzania kujitokeza kwa wingi leo. Jambo la pili lenye limefanya jeshi kuamua kutaka kuchukua nchi wakati wowote kutoka sasa ni ya kwamba Mama Samia Suluhu anavunja sheria ya nchi kila uchao, na hii imeonekana jinsi anavyofanya kazi. Amewaleta marafiki zake karibu, na jambo la kukera zaidi, idara ya polisi ameamua kuwachukua wale wakubwa wa idara ya polisi na kuwaweka kuwa marafiki zake ili waweze kumprotect ndio asipate ile inaitwa kama either revolution ama kukua condemned by the public. Na jambo la tatu ni anawahonga pia waimbaji katika nchi hii. Tumeona ya kwamba waimbaji wakubwa sana kule Tanzania wote wanampigia mama kura na wote wameamua kusimama na mama huyo simply because kuna pesa ambayo mama huyo amewapatia ili waweze kumsupport. Na pia waimbaji hawa pia wanaogopa kukandamizwa na serikali kwa sababu inasemekana ya kwamba ukiwa against Samia Suluhu, wewe jua ya kwamba mkono wa sheria itapambana nawe. Na jambo la tatu ambalo limefanya jeshi kuamua kutaka kuchukua nchi, Samia Suluhu anateka nyara wananchi. Mtu yoyote anayejitokeza na kujaribu mkejeli ama kujaribu kumwambia Samia Suluhu yale mabaya anayoyafanya, serikali na watu, kuna kikundi cha watu ambacho kimetengenezwa ili kuteka nyara watu kama hawa, na inasemekana that wengine wao wamepoteza maisha yao na wengine hawajulikani kule waliko. Na jeshi ikiona mambo kama haya inakasirika, na hii ndiyo inaona ni kama nchi ya Tanzania haina uongozi na hakuna freedom. Na jambo lingine ni ananyanyasa dini ya Kikristo. Tunajua ya kwamba Samia Suluhu ni Muislamu na hatuna tatizo lolote yeye kuwa Muislamu, lakini sio vizuri kuanza kukandamiza madini zingine. Tumeona wale viongozi wa kidini wakijaribu kuchipuka na kuanza kukashifu serikali. Samia anaenda na kufunga makanisa yao na hata kushika baadhi ya viongozi wa makanisa, na jambo hili limekera wanajeshi kwa sababu jeshi la Tanzania liko pia na Wakristo ndani yao na hawafurahii kuona mambo kama haya yakiendelea kufanyika Tanzania. Na jambo lingine ni ya kwamba Samia Suluhu ameamua kuziba masikio yake, hawasikizi wananchi hata kidogo. Kila siku wananchi wanapiga kelele, maisha imekuwa ngumu, wanalalamika kuhusu corruption, wanalalamika kuhusu utumiaji mbaya wa mamlaka, lakini Samia Suluhu ameamua kukosa kuwasikiza. Na jeshi leo, asante sana kwa kuonesha dunia mzima kwamba nyinyi mnasimama na wananchi. Na sisi kama Wakenya tunawatakia kila laheri na tunataka muhakikishe ya kwamba iwapo uchaguzi uliofanyika ikiwa utatangazwa na result zisipotokea kulingana na walio wengi wanavyotaka, ningependa sana kueleza ya kwamba msife moyo na mrudi kwenye maandamano na mpiganie nchi yenyu hadi mpate haki. Asante sana kwa kuwatch video, na kama we ni mgeni hapa, tafadhali naomba chukua dakika yako moja ama mbili na ubonyeze kidude cha subscription. Na Ambao wananifuatilia kwa kila siku na washukuru kwa sana kwa kunionyesha upendo huu. Msisahau pia kulike, comment na hata kushare video hii. So bye bye guys, and let us meet in the next video.